TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Wiki moja tu baada ya serikali mkoa wa Mbeya kuwataka wasafirishaji abiria bajaji na pikapu kutotumia barabara kuu, madereva bajaji wamekimbilia kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mbeya kuwasilisha kilio chao. Katibu mwenezi wa CCM Mbeya mjini Philemon Mng'ong'o, katibu wa CCM Gerard Mwadalu na mwenyekiti wa chama hicho Humphrey Msomba wamekutana na waendesha bajaji na kutoa taarifa ifuatayo.
Kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi tunaagiza serikali ya wilaya kuketi pamoja na bodaboda, bajaji, pickup kwa maana ya kirikuru ili kuafikiana kama wadau juu ya hatua zinazoagizwa na serikali ili kujenga mahusiano mema.
Tufuate taratibu na sheria za nchi, lakini kwa majadiliano. Kuna jipya linakuja, tukae chini, ninyi muelewe na wengine waelewe, afu tutekeleze, tusiswagwe kama mbuzi.
Msiende kufanya fujo wala maandamano, nendeni mkaendelee kufanya shughuli zenu. Hatimaye yake sasa tunaiamini serikali kwa maagizo haya ya chama ya ngazi ya wilaya itachukua hatua za haraka za kuwaruhusu kuendelea kufanya biashara zenu kupita kwenye barabara kuu kama kawaida.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa waendesha bajaji wa jiji la Mbeya Idi Ramadhani na baadhi ya waendesha bajaji wanapaza kilio chao ili waweze kusaidiwa.
Kero yetu kubwa, nafikiri kero ambayo mimi naiona kubwa na mgogoro ambao ni kubwa sio swala la main road. Kero yetu kubwa ni kati ya daladala na bajaji. Lakini kuni hili mkuu wa wilaya aliliona na akatuagiza tukutane kati ya bajaji na watu wa daladala tuweze kulimaliza viongozi. Lakini bahati mbaya kabla hatujakutana leo tarehe 24 ilibidi tukutane nao viongozi wa daladala na bajaji tuweze kujadiliana swala ili wale wanaopakia kwenye vituo vya daladala tuweze kuwachukulia hatua za kisheria. Lakini bahati mbaya bwana mkubwa naye akatoa tamko lake, haziruhusi kupita. Kwa hiyo tukaona sasa hakuna jinsi, kama mkuu wa wilaya kashatoa agizo, kwa amepingana na mkuu wake ambaye ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sisi kama viongozi tukaona hakuna budi pa kukimbilia kwenye ambao ni sahihi ni kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tumekuja hapa. Na kupitia wito huu niombe tu madereva bajaji, niwaombe sana. Hata kama tunajua kufikia mwafaka tutakaa vizuri. Niwaombe wale madereva mnaovunja sheria za makusudi kupakia kwenye vituo vya daladala. Ndio shida inayotuletea hii.
Bajaji imebeba ajira kutoka kwa vijana ambao wametoka kwenye mazingira tata sana. Na huku kwenye mazingira tata bimana kuna walikuwepo vibaka ambao wameacha ukibaka kwa sababu wamelizika na kazi ya bajaji, lakini pia walikuwepo vijana wenye tabia za ajabu ambazo haziigwi, lakini wametulia kwenye bajaji, wamekuwa ni watulivu baada ya kuona ni kazi. Lakini haitoshi, ndo kazi ya ajira ambayo imebeba vijana kutoka elimu ya sifuri mpaka darasa la 7 na kuendelea kidogo. Wapo huku wamejikita, lakini wamekuwa ni watulivu na wanaendeleza majukumu ya kila siku kutoka wao mpaka familia zao. Kwa hiyo serikali iangalie kuwa ni kiasi gani ajira ya bajaji imebeba watu wengi, bajaji na bodaboda.
Mimi nina familia nyumbani ya watoto watano na wajukuu watatu. Ninalea kutumia barabara hii ya kazi yangu ya udereva bajaji.
Kuja viongozi na baadhi ya wanachama wa bajaji kuja, tumekimbilia kwenye ofisi ya chama ya wilaya kwa sababu tumeona juu ya swala letu hili limekuwa ni vigumu. Mkuu wa mkoa tunaona anatoa maamuzi ambayo yanakuwa ni tofauti kidogo, sababu kabla hata hatujakaa vikao yeye anatoa maamuzi yake. Tukaamua tukimbilie kwenye ofisi ya chama.
Rais huyu aliyepo ambaye yupo kazini, kwanza cha kwanza alianza kusema hapa kazi tu. Cha pili alisema naimarisha ajira kwa vijana. Sasa kuimarisha ajira kwa vijana ndio hivi kama hivi watu wamejiajiri na bajaji. Alafu pia na kauli zake mpaka ambazo saizi anazitamka ni kwamba vijana wa bajaji wasibuguziwe, wamachinga wasibuguziwe, wafanyabiashara wadogo wadogo wasibuguziwe. Huko ndo kuimarisha ajira kwa vijana. Sasa tunashangaa kwamba mwingine anajitokeza kwa matamko anasema bajaji ziondoke. Sasa baada ya kuimarisha ajira kwa vijana anapangua, manake anaenda kinyume na kauli ya mheshimiwa.
Taarifa ya Joseph Mwaisango imesomwa nami Aziza Abdalla, MbeyaYetuOnline TV.
Mfikemo Inn Hotel Ifisi Mbeya ni hoteli mpya ya kisasa mkoani Mbeya. Ipo barabara kuu ya kuelekea Tunduma mkabala na hospitali teule ya Ifisi, mita chache tu kufika uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe. Tunatoa huduma za malazi, chakula na vinywaji kwa bei nafuu. Kwa 25,000 tu utajipatia usingizi mnono katika vyumba maridadi safe contain room. Mfikemo Inn ina nafasi kubwa ya maegesho ya magari kwa wateja. Kuna ukumbi mkubwa mzuri wa kisasa kwa mikutano na vikao vya harusi. Wapo Mfikemo Inn utaenjoy huduma za wifi, DSTV yenye channel uzipendazo. Mfikemo Inn Hotel ina wahudumu wachangamfu na warembo. Karibu tukuhudumie, ufurahie huduma zetu.